Ufilipino inatazamia kununua helikopta za aina za Chinook kutoka Marekani baada ya kufuta makubaliano na Russia yenye thamani ya pesos bilioni 12.7, ni sawa na dola milioni 227.35, ili kuepuka vikwazo. Balozi wa Manila mjini Washington alisema leo Jumatatu. Mwezi Juni, siku chache kabla ya Rais Rodrigo Duterte kumaliza muhula wake miaka 6, Ufilipino ilifutilia mbali makubaliano ya kununua helikopta 16 za kijeshi za Russia aina ya Mi-17 kwa sababu ya hofu ya vikwazo vya Marekani vinavyohusishwa na uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Kufutwa huku kwa mkataba huu kumechangiwa zaidi na vita vya Ukraine. Ingawa kuna vikwazo vinavyotarajiwa kutujia kutoka Marekani na nchi za Magharibi, ni wazi kwamba si kwa maslahi yetu kuendelea na kuendeleza mkataba huu. Balozi Jose Manuel aliwaambia waandishi wa habari katika jukwaa la mtandaoni. Moscow inasema inaendesha operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Balozi Jose Manuel alisema Chinooks zitachukua nafasi ya usalama katika nchi hiyo na katika maandalizi ya maafa katika nchi ya kusini mashariki mwa Asia. Marekani iko tayari kufanya makubaliano ya kiasi ambacho Filipino ilipanga kutumia kwa helikopta za Russia. Balozi Jose alisema, akiongeza kuwa makubaliano hayo na Washington huenda yakajumuisha matengenezo, huduma na sehemu. Akiongeza kuwa makubaliano hayo na Washington huenda yakajumuisha matengenezo na huduma. Ufilipino inafuatilia mazungumzo na Russia ili kurejesha malipo yake ya chini ya dola milioni 38 kwa helikopta, ambayo uwasilishaji wake ulipaswa kuanza Novemba mwaka ujao au miezi 24 baada ya mkataba kusainiwa.